Sheikh Omar. Nipo kwa ndugu yangu kidogo anaumwa umwa, lakini nitakuja huko. Ndio. Haya. Haya.
Unajua Kombo, unafurahishaga sana kuigiza sauti za watu.
Unajua ukitaka kuishi na watu ni lazima ufuate misingi ya kuishi nao. Watu wa visiwani wana namna yao kuishi. Wengi walio visiwani wana lafudhi zao tena za kufanana. Sasa basi, ukiwafuatisha lafudhi zao na wakafahamu kuwa wewe si mmoja kati ya wao, hufarijika sana, na ndio maana kazi zinaenda.
Unajua nini? Au sina roho mbaya kwa kuigiza sauti zao, inaweza kama vile unawajali, ndio kuna baadhi ya vitu vinaenda sawa.
Mimi sina uhakika. Sina uhakika kwa sababu nimeishi nao kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa na roho mbaya ama hawana. Lakini sijui, labda wewe unawafahamu vizuri na ndio maana unasema hivyo. Vipi lakini unajisikiaje?
Ni kidogo afadhali, lakini usiku wa jana hata sijalala, mbavu zilikuwa zinabana mpaka nikashindwa kupumua.
Inawezekana ikawa hiyo ni pumu, kwa sababu mtu yoyote anayeumwa pumu au yule ambaye pumu inataka kumwanza, dalili zake ni kubanwa kwa mbavu na kukosa kupumua au kifua kinakuwa kinambana sana, kwa hiyo anapumua kwa shida.
Hapana, sidhani kama ni pumu, hiki ni kifua tu cha kawaida.
Kweli ungepona leo hii, ningetamani niende nikakufunge kwa sababu ndio mgonjwa wangu. Nishaweza kukufunga kwenye pumu, kwenye draft, mpaka kwenye bao.
Kweli
Ndio. Sasa tunapinga nini? Unanifunga au nakufunga?
nakufunga,
Sasa nakata.
tukate.
Sasa ulikuwa ni urafiki huo, ila tumeelekea kwenye udugu. Sasa udugu unastahili kutunzwa. Sasa udugu usife.
Kwanza nina raha. Marahaba, ujambo?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Karibu. Haya bwana, sisi ngoja tuondoke.
Basi sawa.
Tukaangalie majukumu mengine huko.
Sawa, ila tumweke Mwenyezi Mungu mbele kwa ajili ya kujiweka.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia. Haya basi.
Washikaje? Usitaka kabisa mimi? Basi mimi namsandisha.
Ehe.
Kajikaza kajikaza.
Shekombo huwa hapo, Shekombo huwa.
Wewe Sheikh. Hawezi mimi muone. Huyu mimi aniwezi. Huyu mimi aniwezi. Mimi sio mshabiki yeye. Mtaona. Tulieni sasa.
Shekombo huwa mtu mwanangu.
Haya, nakunya mafumbo hapa mpaka Mombasa.
Nani ya simu? Hebu kwanza njoo chukua hii saa kwanza.
Ona sasa, unaona?
Sasa.
Sasa ndio sasa. Oya, kama vipi basi tuweke simu kwa simu. Simu kwa simu kama kweli huyu atamfunga huyu.
Shekombo anaua hapo.
Una hela?
Tulia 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 jamani.
Nini sasa? Hiyo bwana mtu bwana hiyo. Iende wapi?
Hivyo hivyo mwanangu, hivyo hivyo anapocheza.
Iende wapi? Iende wapi? Haya.
Ah, Shekombo huwa, Shekombo huwa mtu huyo.
Huu mchezo bwana na wenyewe bwana. Huu mchezo
Mwanangu nipo kwenye pool hapa, kuna bonge la game naangalia, nitakupigia baadaye.
una wenyewe huu.
Ngoja nitakupigia.
Hiyo! Hiyo!
Uwa mtu Shekombo, uwa mtu, uwa mtu.
Wewe bwana kitu gani bwana wewe bwana wewe?
Sio mbaya mwanangu. Usijigambe sana.
Ah! Ah!
Usijali. Usijigambe sana. Una issue, usijigambe sana.
Tulia ucheze hapo. Wewe bwana wewe vipi bwana?
Kuja kesho bana kupigia usiwaze.
Mimi nilikuwa kazi, nilikwambia mimi fundi.
Usiwaze. Wacha pige kesho usiwaze.
Sasa mbona mleta fundi hapa?
Wewe bwana tulia bwana, kuna game sio hizo bwana.
Fundi mleta huko, fundi unaleta hapa kwenye maputo.
Nilikwambia mimi fundi. Ile kule.
Haya tutakuona. Piga kesho.
Sio mbaya mwanangu, sio mbaya, ndio mchezo, sio mbaya. Ndio mchezo, sio mbaya.
Wale hatuwezi kusema.
Wewe bwana muda mwingine unanionea sana. Unanifunga.
Alafu Kombo, mimi nahisi kwamba kesho tusiingie baharini kwa sababu kutakuwa na zohari, vile vile kutakuwa na upepo mkali sana. Kesho tuandae tu vifaa kwa ajili ya kesho kutwa ndio tuweze kuingia baharini.
Ni kweli kabisa ndugu, kwa sababu kesho tunahitaji maandalizi makubwa. Tunahitaji kuandaa nyavu, mishipi, ndoano pamoja na vyambo.
Sawa sawa.
Hili lote linahitaji kufanyika kwa uangalizi na kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ninachokuomba, kesho ujitahidi kuwahi kuamka ili tuweze kufanya kazi yetu kwa ufanisi.
Sawa, lakini pia mimi huwa na tatizo la kuamka. Kwa hiyo ukiwahi kuamka nipitie.
Hata mimi pia huwa na tatizo hilo, lakini nashukuru mamangu mzazi huwa ananiamsha kwa wakati pindi ninapokuwa na jambo fulani. Lakini ninachokuomba, jitahidi kuamka, nami pia nitajitahidi kuamka. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutafanikisha hili jambo letu
Inshallah, inshallah.
Inshallah Mungu akijalia kesho. Lakini ningeomba wewe usizamie hiyo kesho kutwa, kwa sababu una tatizo la msuli, na msuli kama unavyojua pindi utakapokubana umeshazamia, basi atakuwa mambo mengine. Kwa mimi nipo, utazamia, una siku nyingi.
Sana sana.
Inshallah kesho.
Inshallah.
Haya.
Unapata samaki wa jana hapo eh?
Hapa eh.
Alafu Saidi Isa tulimwambia hapa aje ashone nyavu, lakini mimi nashangaa hajashona.
Achana naye yule.
Sasa tulimpa kiteo cha nini?
Anazingua tu.